Sasa hivi simu zimechukua nafasi kubwa kuliko Biblia zetu. Nikikuuliza ni mara ngapi unaitumia Biblia yako na ni mara ngapi unatumia simu yako, ukweli ni kwamba unatumia simu zaidi kuliko Biblia. Kuna watu ukiamka cha kwanza unachukua simu, sio kama unaangalia saa, no, naangalia TikTok, naangalia Instagram, naangalia status yangu niliyoposti, naangalia nani ameposti nini. Hapo ndo nimeamka asubuhi. So shetani anajua huyu jamaa kumzuia asiende kanisani ni ngumu, kwa sababu ni Mkristo, anajiita Mkristo, si ndio? Lakini na uwezo wa kumfanya aende kanisani na arudi akiwa mtupu. Nini anakifanya? Anakuingizia vitu huku ndani. So unakuwa mtu ambaye muda wote simu ndo rafiki yako. Kuingia TikTok, yani wewe unatoka, yani unafanya ziara, unaingia TikTok, unatoka TikTok unaingia YouTube, unatoka YouTube unaingia Instagram, unatoka Instagram unaingia TikTok, unatoka TikTok unaingia Facebook, yani ni mambo ya Snapchat. Na ni kawaida. Dada, ukitoka hapo, Bwana najua utatenda mambo yote makubwa ambayo nakuamini. Atende kwa lipi? Dada, unapoteza muda smartphone, unapoteza muda TikTok. Siku hizi tuna watumishi wa mitandaoni. Yaani kuna mtu haendi kanisani, anakaa tu anasikiza mtandaoni, anaweka tu bando. Mimi ni mtu wa hapa tu. Ni mtu wa hapa tu. Hapa tu wapi? Yaani mimi na mtumishi wangu yuko sehemu fulani, namsikiza yeye akihubiri. Kanisani haendi tena. So muda wa maombi, Baba katika jina la Yesu. Wakati wenzake kule wanaomba, yeye anatoka kwanza anaperuzi Instagram, anaperuzi TikTok, baadaye akimaliza kuomba anarudi kwenye mafundisho. Na ndio maana tuko hivi tulivyo leo, hatuna matokeo yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hatujawahi kumaanisha. So kuongezeka kwa teknolojia kunatufanya sasa tunapoteza ile hamu ya kumjua Mungu kwa ukubwa. Amen. Kuongezeka kwa nini? Kwa teknolojia. Kwa hiyo smartphones hizi zote, mambo yote ambayo ni teknolojia, hayo yote kazi yake ni shetani ameyaleta ili yatupunguzie spidi yetu na nani? Na Mungu. Je, teknolojia ni mbaya? Sio mbaya, hata sisi tunaitumia. Unaweza kuona hata mimi sina Biblia hapa, na iPad hapa na simu hapa, zote ni Biblia, ni mambo yangu ya kibiblia, safi. Lakini wewe unaitumiaje sasa? Kuna mtu anaweza akawa yuko kanisani hapa. Nataka tu ujue majira ambayo tumetambulishwa na shetani. Kuna mtu yupo kanisani na kwenye simu yake ana X. Video za X zipo kwenye simu yake. Na ni mpiga kinanda, mwalimu wa praise and worship. So ana praise pale, anainua mikono yangu, nainua mikono yangu na kuabudu, lakini simu yake na X. Akitoka hapo usiku akilala, anaangalia tu. Jamani, ay, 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 oh my God. Ay, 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 oh, ay. I say, ay, Mungu, nikioa, ay, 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 nikioa nitakuwa nafanya vitu vya namna hii. Upuuzi. Na ni kiongozi wa praise and worship. X ziko kwenye simu. Hakuna hofu ya Mungu huku ndani. Hakuna. Wachungaji wataingia kwenye simu wakague. Nikague simu mtu mmoja mmoja. No, sisi kufanya. Lakini wewe mwenyewe ukiwa na Mungu unaelewa kitu sio kitu kizuri. Si ni sawa?